Unajua umenishtua sana. Umefuata nini huko?
Wewe mwenyewe umefuata nini hapa?
Umesahau kama kuna kazi yako ambayo sijaimaliza.
Ulikuwa unataka
Ndio.
nilijua unanitania. Ndio maana nikaamua kuja kufuata mwenyewe.
Nawezaje kumwacha mwanamke mrembo kama wewe awe hatarini? Karibu.
Asante.
Nilijua mpaka sasa utakuwa umefikiria chochote kuhusu mimi.
Gwamaka, mimi na wewe tayari tumekwishamaliza. Siwezi tena mimi kuwa na wewe.
Sababu ya msingi ni nini?
Nina mpenzi. Nina mpenzi na ninampenda sana. Kwa hiyo usifikirie chochote kile kuhusu mimi. Embu jipe muda, mpende mke wako, eh? Kwani lazima mimi, lazima Flora?
Mimi najua huyo jamaa humpendi. Kama ambavyo mimi katika moyo wangu hana nafasi mke wangu.
Unajidanganya. Tena unajidanganya sana Gwamaka. Nampenda sana Nasoro, sana.
Huyo jamaa anaitwa Nasoro.
Gwamaka, naomba uende. Mimi nataka niingie darasani nikafundishe watoto.
Siwezi kwenda kokote mpaka nisikie yes ndio nitaondoka hapa. Flora.
Naona kiongozi anapiga.
Sawa.
Sasa nilikuwa naona twende kwanza tuonane naye alafu mambo mengine yatafuata.
Hamna shida.
Cholo. Tutafute tu kitu cha kufanya hapa. Japo yenyewe ishakuwa aibu. Hii aibu hii.
Salama, unajua mimi kuna kitu kinanichanganya sana. Sana yani. Nashindwa kuelewa. Ni kwa nini huyu mwanasheria ananifuatilia sana kiasi hichi? Kwa nini?
Hapo lazima kufuatilia, si issue ya pesa ndugu yangu ataacha kukufuatilia huyu. Ah.
Hapana. Unataka kuniambia kwamba Bi Zaituni anamlipa pesa nyingi? Hapana Salama. Hapana, sio kweli. Kwa sababu pesa zote bado ziko chini yangu.
Sikiza Cholo. Unajua, hebu tutafute kitu cha kufanya. Tutafute mwafaka. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu hizi siku hizi zilizokuwepo hizi ndugu yangu sio siku nyingi, ni visiku vichache vichache tu, ila tupambane. La sivyo tutakuja kutolewa kama wezi hapa. Wewe tupambane. Umeelewa?
Alafu wewe Fadhila wewe, naona kama siku hizi unajisahau sana. Si ndio? Unapoingia kwenye ofisi za watu, siku zote unapoingia kwenye ofisi za watu, lazima upige hodi. Humu sio chooni humu, kusema utaingia vile ambavyo wewe unataka.
Samahani. Salama mambo.
Poa, mambo mrembo.
Mzima.
Kwa nini unapenda nishakwambia, nishakukataza kuwa unaleta shida shida zako hapa za ajabu ajabu hapa ofisini. Na kwa nini hizi shida zako huwa uniambii nikiwa nyumbani mpaka uzilete hapa ofisini? Kwa nini?
Lakini kaka, nina shida na pesa.
Ah. Sio wewe, mara ya mwisho ulisema kwamba utaanza kujitafutia pesa zako mwenyewe. Sio wewe? Au sio wewe? Sio Fadhila huyu unayemwona hapo?
Basi niajiri. Lakini sio kuvua samaki. Sitaki kazi ya kuvua samaki.
Nenda nje, nina kikao kwanza. Nenda nje.
Mbona kilenge hakina mtu? Tulia.
Nisikilizeni kwa makini sana. Hii kazi yenu ni kubwa sana.
Naomba tusaidie, niko tayari kutoa kiasi chochote nitakachohitaji.
Natamani sana niwasaidie, lakini kila nikitafuta hakionekani, hakionekani.
Unamaanisha nini?
Tafadhali mganga, msaidie rafiki yangu mzee Tobo Tobo.
Huyu mtu mloniletea, kila nikimwangalia kwenye vitabu vyangu bado maelezo yake hayaonekani.
Unamaanisha nini? Bado sijakuelewa.
Anaonekana kivuli cha kiza kimetanda na kiumbe cha ajabu kiko mbele yangu, hivyo sioni kitu. Kwa hiyo ningekuomba, hii kazi mimi siiwezi. Taratibu tu ningeombeni muondoke. Ondokeni.
Tusaidie baba.
Nimesema siwezi. Ondokeni, ondokeni, ondokeni. Nimewahi kutania mimi? Nimewahi kutania mimi?
Sasa nisikilize sawa. Hapa lazima tuwe na kitu cha kufanya kwa sababu kama tutalegeza basi hii kampuni na vitu vyote vingine vyote vitaenda vitakuwa haviko sawa.
Ike mimi nishakwambia kila kitu kitakuwa sawa. Hofu yako nini kwanza?
Mimi nakuamini. Ah? Naona mnapishana tu sasa hivi ofisini kwangu kama nyumbani vile, si ndio?
Sasa bosi wangu, acha mimi niende kwanza.
Sawa. Kaa chini hapa. Mimi na wewe tujamaliza kikao. Ehe. Haya, wamekutuma ulete makaratasi gani mengine?
Ngoja nikwambie kitu kakaangu. Mimi wala sikuja hapa kwa shari. Unajua kabisa wewe ni kakaangu. Na nilishakwambia, yaani mimi nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile, ili mradi hizi mali ziwe chini yako. Sasa mimi mali zote hizi za kazi gani?
Okay.
Naweza pia kukusaidia kuhusu hiyo barua yako. Ila nina jambo langu. Ukinisaidia nakusaidia.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huu ni kama mchezo wa nipe nikupe, si ndio?
Unajua kaka, mama amekataa kabisa kunisainia fomu yangu ya muziki chuo. Ndio maana nimekuja kwako unisaidie. Utakaponisaidia, mimi nitaongea na mwanasheria, wala hata kusumbua tena. Yaani niamini.
Okay.
Nina uwezo wa kufanya hivyo.
Na vipi kuhusu hii barua ambayo inasema kwamba niwe nimeondoka hapa, nimeachia ofisi ndani ya siku 7? Sawa.
Karibuni.
Asante sana mama, asante sana.
Ngojeni basi niongeze vingine.
Acha tu, acha tu, vinatosha hivyo. Mama, vinatosha. Unajua kikubwa tunafurahi unajua nini? Katika wateja wote waliofika ofisini kwetu, wewe ndio umenifanyia surprise. Maana umenitumia pesa alafu shida siioni. Nasikia njoo haraka haraka ndo na cha Kigoma sijui na nikaona jamani kuna nini huku jamani eh? Nikajua labda hakika mtoto tena kataka kutambika. Hebu niambie Lazizi nyongo mkalia hini lahaba na nyongo figo na mgongo. Kitu gani hasa chochotuitia eh?
Mwenzake nina miaka 3 tu nimeolewa pa. Nimetotoa wa kwanza. Nimetotoa wa pili, watatu yuko tumboni. Ewa.
Hongera.
Asante udugu.
Hongera mama.
Sasa shida yangu kubwa, nataka mwende mkanichambie mke mwenzangu. Ewa. Mkanichambie mke mwenzangu kwa sababu ana kazi tu ya kujaza choo, kuzaa hazai. Eh? Si anatumalizia mitaji? Au uongo?
Umesemaje hapo? Sijaelewa mimi.
Anamaliza mtaji.
Hiyo ndio uchotuitia.
Hiyo ndio shida yangu.
Ah, sawa. Wewe unazaa?
Mimi sizai, nazalisha.
Wewe? Wewe?
Mimi sizai.
Mimi? Mimi sizai. Wewe?
Mimi nazaa.
Dili nayo.
Haya ndugu yangu, umetutoa sie huko mkuku mkuku, tumekusifia. Tunajua una jambo la maana, umevaa umestirika, kumbe una lolote, mjinga mtupu eh. Unakuja kutuambia sie bala swala la Mwenyezi Mungu. Ina maana sisi tumchape Mwenyezi Mungu? Huyo huyo mke mwenzako kakosa uzazi kutoka na sisi. Si badala kutoza Mwenyezi Mungu kamnyima. Bibi una haya. Bibi gauni kana kwenda sio wapi? Kitumbo kimekutendema kama unavyosema nina mimba, una aibu wewe. Kwa taarifa yako sasa tusigomba na Mwenyezi Mungu, tukashushua minyororo hapa tukakosa pa kukimbilia. Bibi tafadhali. Tena kama ninavyokuambia tena, bibi ishie hapo hapo. Uzazi sio karatasi kila mtu anaupata eh. Kuzaa ni kubarikiwa. Haya niambie, toka upata uzazi umepata lini?
Ehe.
Umetoa lunch? Au unaogopa damu kubwa? Au unaogopa ndugu zangu?
Uogopi.
Hatari shoga yangu. Wewe ndio unajikuta bingwa kuzaa, si ndio? Ujue nilivyokuja hapa nikaona wewe ni mwanamke fulani hivi mwenye akili zako timamu, lakini wewe ni chizi pase. Unasema kwamba mwanamke mwenzio ana miaka 25 hajazaa, si ndio? Umempima yule? Eh? Umemchukua ukampeleka hospitali au umeambiwa amefunga yule? Kwa taarifa yako mwanamke hata akifikisha miaka 45 48 anazaa. Unamkatia tamaa, umemuumba wewe? Mwanamke una haya, si unajikuta nani? Eti nimezaa, nimezaa. Alokuambia faida ya kuzaa nani? Eh? Kwa taarifa yako ukizaa mashavu ya chini anachuma kunde upo.
Mpe.
Na kama kuzaa dili, na kama unaona kwamba ukizaa ndo utachukua mali zote, kwa taarifa yako siku hizi kuna mkono wa serikali ni mrefu. Mwanamke awe amezaa au hajazaa anapata haki yake. Mwanda wazimu mkubwa wa kibilifitini usiokuwa na haya. Una
Shoga yangu, yule mganga siku hizi analinga. Sijui kwa kuwa ana wateja wengi, lakini usijali, nitakupeleka kwa mwingine.
Anaringa au ni mweupe tu? Yaani pale kazi ishamshinda, hajui chochote. Kwanza nashangaa kanipotezea muda wangu.
We, hana kinachomshinda yule. Mimi mwenyewe kilinikuta kwa baba mtoto wangu, Baba Salim. Ndugu wa marehemu alinyang'anya kila kitu. Lakini alichowafanya, wamerudisha mali zote.
Nakumbuka sana sekeseke lako. Sasa shoga yangu, tunafanyaje? Maana hapa ndo nishadata, nishavurugwa. Afu sina muda wa kupoteza.
Ila shoga yangu, unakumbuka mganga alivyovuja jasho? Inavyoonekana yule mke mwenzio ni kiboko. Haiwezekani mganga ametuambia yule alishafariki muda mrefu. Mbona tunamwona mitaani siku zote?
Hivi unajua kwamba hata mimi nilishangazwa na alivyokuwa anafanya. Nilikuwa namwangalia. Yaani watu wanaroga kiasi ambacho wanaonekana wamekufa. Hey. Hiyo ni kiboko. Ni kiboko.
Usijali. Kule tuko kwa tunaenda, kule ni kwa dogodogo, kuna kubwa kuliko kisiwani. Yaani huyo hana mbambamba. Yaani jambo mara moja linakuwa. Kwa hiyo jiandae.
Yaani shoga yangu, hata ukisema sasa hivi tuondoke, tunaondoka. Bajeti ipo, sitaki kupoteza muda wangu.
Wenzako wote huko wanaweka vijiti, wanameza vidonge, wanachoma masindano mpaka vijiti vinapotea. Mtu ukienda kutoa havitoki. Wewe unakaa chini kuzaa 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 nini? Muangalie ulivyokuwa mbaya. We mbaya wewe, kama goti langu nikiliangalia hivyo kunjamana. Nyo.
Nasema hivi, hivi mama una akili timamu kweli wewe? Kuzaa anazaa simba, anazaa chura, zaa sana unapata kistula nyie.
Ndio hapo. Wewe unajisifu umezaa kitu gani? Umezaa ulimwengu? Umezaa dunia nzima. Ndio nyinyi mnaojitia nuksi na laana, mnasababisha maradhi na mafuriko yaishi, matetemeko ya ardhi kwa sababu ya laana zenu nyinyi. Mnataka kujitia nuksi kitu gani? Lakini kwa watoto nuksi tu. Umezaa kitu gani wewe hasa cha kutishia dunia nzima, ulimwengu watu washindwe kukaa na amani?
Mwambie.
Kitu gani ulichokizaa wewe? Mwisho wa siku watoto wanaisha kuwa mateja, vibaka, kwa sababu ya shida zenu nyinyi ovyo.
Kwanza wewe umezaa, umetoa chango.
Tena mwambie
Umezaa, umesafisha nyongo. Unazaa watoto dati na miaka 3 na watoto wawili, na maana kila mtu mmoja miezi 6, mwangalie vile sura ilivyo mkunjamana. Kwa huo uzuri unaolingia wewe upo ungekuadili kucha ingepakwa rangi, ubuyu ungetiwa rangi.
kabisa kabisa.
Jiangalie shule zingekuwa wanafunza fashion nyeupe. Unapotaka mwanamke kuzaa unalipretend kidogo. Unamwambia wa ubani nataka wa kiume, twende tukamwone katika X-ray. Wewe unazaa majaliwa Mungu hata unachokizaa ukijui. Eti mie ndo guest lady, sijui first lady. First lady utakuwa wewe na huyo mama Samia atakuwa nani? Wewe. Kwa hiyo 900,000 yako isitusumbue.
Tena
Na bahati mbaya tu tumeandika mali iliyouzwa hairudishwi.
Ndio.
Sasa kwa taarifa yako, yule ndo kachaguliwa na Lazizi Nyongo Mkaliaini. Chake chake mama Disco Light ameenda. Hakuna hicho kiacha nyumbani. Ukizaa sana unata ndoto mbaya, wewe unalijua hilo? Na mwanamke mwenzio kampeleka mwanae jela, mtoto kanyonyaziwa, kang'ata kabisa moyo kafa. Mtoto yuko jela, wewe upo. Unadhani gani? Nahangaika oh mwenzenu, nahangaika kwa ajili yake. Nahangaika oh mwenzenu, nahangaika kwa ajili yake. Oh. Nahangaika oh mwenzenu, nahangaika kwa ajili yake. Kwa taarifa yako, kuzaa sio kupata. Unaweza ukazaa na ukapata mababa baba vile vile.
Ndio.
Nikuuliza wewe, Simba asha kumpeleka mwanae maji ya kunywa? Simba ashai kumpeleka mwanae maji ya kunywa?
Amna, amna.
Simba ashai kujenga nyumba? Muangalie vile mtoto mdogo kujifikia ya uchawi. Huo uchawi. Kwa taarifa yako, huo uchawi.
Uchawi. Na umeitaka shindi na hela turudishi maokoto kushnei.
Na pale chini tumeandika kabisa mali iliyouzwa hairudishwi.
Hairudishwi.
900,000 imeenda na kichambo ndo iko. Muone vile.
Shindi imerudi kwako.
Sura kaka nyagio la ng'ombe, yupo yupo kashikwa shikwa tu. Weupe ungekuadili kucha singepakwa rangi. Nahangaika jamani, nahangaika kwa ajili yake. Kwa taarifa yako, kuna mimba ya miti inaitwa tanuri la mkaa, kila mti uko mule, hamna chochote. Eti mimi nina watoto wawili, huyu mwingine anakuja kama mataira. Yatakusaidia nini? Muone vile mtoto mdogo kujifanya roho ya bibi yake tu. Na we msungo. Nahangaika oh jamani, nahangaika kwa ajili yake.
Umetoka kumlaghai nini kakangu? Eh? Au umetoka kumpa madawa uliyopewa na mamako? Ulikuwa unataka mali, tushakupa mali. Achana na familia yetu. Fadhila. Sisi wote watoto wa Mzee Shamte. Cholo ni kaka yangu, wewe ni dada yangu. Mimi sioni sababu ya kugombana. Unajisaulisha sana wewe. Siku hizi unakuwa unapenda sana kujizimaga data, si ndio? Eh? Unajisahau kama wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Niache.
Ngoja, subiri.
Hebu na wewe niache.
Subiri, subiri, tulia.
Unaingiliaje ugomvi ambao kuhusu?
Tulia bwana, anatia aibu.
Unaingiliaje ugomvi wa ndugu?
Oneni watu wanavyoangalia kule. Hebu tulia kwanza.
Unaingiliaje ugomvi? Niache. Na wewe unaingiliaje?
Mwamvu! Mwamvu!
Mbona unapiga makelele? Mwamvu, Mwamvu, Mwamvu. Wewe nikikuita kadi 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 wewe utafurahi? Kwani jina langu unashindwa kulimalizia? Nishikilie. Shuka. Ah, twende.
Sasa mke wangu, lisaa lizima nimekaa hapa na kusubiria wewe kweli? Alafu uko out unaenda kwa lengo gani?
Sasa kwani lisaa au dakika 59? Nilikuwa tunamalizia kujipamba.
Kujipamba huko kujipamba gani masaa yote? Mimi nimekaa hapa napigwa na baridi, napigwa na mbu, wewe hata ujali.
Nisamee bana, twende.
Kusamehe. Hakuna cha kunisamehe wala nini. Kwanza nani alokuambia upendeze kiasi hicho? Unapendeza pendeza tu. Unataka wanaume huko akanionee wivu?
Sasa nimependeza nini? Wewe mbona umependeza na sisemi kitu? Umeenda kumechi raba na hilo sijui t-shirt. Hem, niambie. Kwa ina maana hujapendeza? Tena umekuwa kama waimba muziki wa Kimarekani wale yoyoyo. Kumbe mtu mwenyeji go, unajiona handsome.
Sasa kwa taarifa yako nimegairi, siendi popote. Naenda zangu ndani kulala.
Tunaenda mshenzi mkubwa wewe. Yaani umeniambia tunaenda out na tunaenda out. Unataka unipeleke ndani sasa hivi ukanipikishe? Hapa tunaenda.
Mshenzi mie, sio? Naomba niache.
Sikuachi.
Mwamvua niachie.
Sikuachi.
Nitakufanya kitu kibaya, usisahau maisha yako.
Shikamoo mama.
Hiyo shikamo yako itanisaidia kitu gani? Kama kila ninachokuambia hutaki kunisikiliza.
Kuna nini tena mama? Maana hii nyumba hii kila siku haishiwi mambo sasa.
Oh, kwa hiyo ulifikiri kwamba sitajua? Yaani dada yako amekuja ofisini kwako, umemfukuza kama mbwa. Lakini huyo Zahra Baradhuli amekuja umempokea kama mfalme.
Mimi nilijua tu hizo taarifa lazima zitakufikia.
Cholo. Yaani Cholo, mimi naongea na wewe unaondoka. Hizo ni dharau mwanangu. Nilishakwambia achana na ile familia ya Bi Zaituni, bado umeng'ang'ana tu. Nilishakwambia achana na Zahra. Yaani mpaka ukutoe roho mwanangu. Hivi kwa nini wewe hujipendi?
Yaani hizi dharau. Kwa sababu wewe sio mwanamke, huwezi kujua uchungu mtu anapata kaoga, nimepaka makeup, nimependeza, alafu unaniambia hamna kutoka.
Baba, auti imenishinda mimi, sio mambo yangu. Mwanamke yenyewe simuelewi.
Sabina, nakuja, ngoja nikaweke begi.
Haya sawa. Hivi Sabina, ulisema unakaa mtaa gani vile?
Usimwambie chochote.
Nisimwambie nini?
Unajua sana ninachokimaanisha. Usimwambie chochote.
Lakini nakuomba ukae mbali na Zahara.